Tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, sidhani kama watapumua. Kama hapa tuko wameshindwa kupumua, na huyu tunaita siku hizi tunaita Yanga Complex, lakini kwa wao kama wao sidhani nani aliwaambia wachague uwanja, kwa sababu ni uwanja wetu wa nyumbani. Yaani siku zote, japokuwa leo kwao sisi tulikuwa wageni. Yeah.
Sasa ushindi wa mabao 4 kwa siku ya leo unatoa ujumbe gani kwenye mechi ya mkondo wa pili?
Mkondo wa pili kwa kweli mashabiki wajitokeze, kwa sababu tulitegemea leo itakuwa full house, lakini nadhani kile kiwango ambacho walikuwa wameweka cha kiingilio kilikuwa kikubwa kwa uwanja huu wa Chamazi. Kwa hiyo nadhani sisi tutaanza amsha amsha Jumanne. Kwa mashabiki wa mikoani nadhani watakuja kwa sababu itakuwa weekend. Na ninajua watu, unajua siku zote siku hizi mashabiki waga tunawapa moyo wachezaji wetu. Na ninajua kabisa kuna goli zetu 5 pale Benjamin Mkapa.
Chama leo ameingia kambani. Kulikuwa na story nyingi mzee, Chama mguu mmoja mfupi na maneno mengi kadha wa kadha. Unazungumziaje?
Unajua siku zote kikiwa kwao ni kizuri, kikiwa kwetu ni kibaya. Kiukweli Chama amecheza, japokuwa alikuwa anakosa kosa magoli, kuna namna ambavyo yeye unajua yule bado ni mgumu kugeuka. Kwa Yanga hii hapo anatakiwa ujitume, lakini leo kacheza na nashukuru Mungu kafunga, kwa sababu nilikuwa lengo langu kwamba leo Chama lazima atie kamba. Yaani nilikuwa nimeweka nia hiyo kwamba Chama ana goli lake, Aziz Ki ana goli lake. Yeah.
Unazungumziaje goli la Mzize? Amefunga goli zuri kabisa.
Unajua kila siku zinavyozidi kwenda, huyu mimi namuitaga last born wa Nabi kwa sababu Nabi ndio aliyofanya mpaka akafika hapa. Ni mtu ambaye kila siku anabadilika na kila siku anajituma. Yaani akiwekwa tu atamani yale makosa yaliyokuwepo kipindi kile wanampigia kelele, anayasahisha yote. Ni goli zuri sana nadhani katika magoli ambayo yamepigwa leo, la kwake na la Prince Dube.
Msemaji ameanza kwa kuomba radhi leo akasema kipigo ni kidogo, na wewe unaungana naye?
Mimi siungani naye kwa sababu bado tunatamani sasa mechi ijayo tumpige hata goli 6 7 ili atulie kabisa. Akiondoka Tanzania ajue kabisa nimeacha Yanga, Yanga ambayo ni imara kwa sasa hivi haishikiki.
Kafuko, Dube ana trend na tunasikia New Prince.
New Prince in town, New Prince in East Africa. Na nina imani sidhani kama atamaliza msimu wa 24 25. Kuna watu huko wataanza kuweka hela sasa hivi. Unajua Dube kaja Yanga kabadilika. Sio Dube yule ambaye tulikuwa tunamuona Azam. Sawa alikuwa anafunga lakini alikuwa ana furaha. Sasa hivi akifunga ana furaha, ana furaha na kikosi anachokutana nacho. Anakuwa yani yuko very open. Yeah.
Kuna watu wanasema mmefunga timu ina miaka 13 haijashiriki Champions League.
Sasa ni ya kwao tusubiri kwa sababu wenyewe unajua sasa hivi wameenda federation sijui. Si tusubiri ya kwao tuyaone afu ya kwetu watuachie sisi. Unajua siku zote cha kwao cha kwao, cha kwetu chetu. Yeah.
Striker wa kulipata kwa juu umemwona?
Sasa yule jamani, hivi yule ni striker kweli? Hivi nyewe mna uhakika? Subiri tuone mechi yao afu ndo mtajua. Mimi nitakuwepo pale sasa, nitakaa jukwaa kuu kabisa nikae nasemaje pale. Nimuoneone kwamba jamani ndio leo alikuwa anaruka wa nataka nimuone kesho live live.
Nataka umuone Debora.
Debora. Debo, yeye anamuita Debo, sio Debora.
Anamuita Dibra.
Dibla. Sisi tunamuita Debora tu. Debora Tabora.
Mnaharibu jina lake.
Sisi hatuharibu. Sasa si ndo katika ushangiliaji. Yes, waga anatutania kwa na sisi sababu tumekatazwa matani, kwa sisi tunaenda naye hivyo hivyo anavyotaka.
Hamjakatazwa matani, mmekatazwa comedy.
Hasa comedy kwa wasemaji, lakini kwa sisi bado tuna matani na yeye. Yeah.
Neno lako kwa mashabiki wenzako wa Yanga.
Wajitokeze kwa sababu leo naamini mashabiki walikuwa wachache kwa ajili ya kiingilio, lakini naamini Mkapa itakuwa the best kwa sababu ni karibu.
Na leo si mlikuwa mko Burundi?
Sawa, leo tulikuwa Burundi, lakini unajua Burundi nauli yake ni shilingi ngapi? Sio nyingi kwa sababu ni kama almost kwa ndege ni kama 780,000 kwenda na kurudi. Kwa hiyo sisi tumetoka Burundi, sasa hivi tunarudi zetu Tanzania, nadhani nauli yetu itakuwa labda 30,000, 10,000, 5,000 mpaka kufika kwa Mkapa. Yeah.
Shukrani.
Asante.